Huyu jamaa anaitwa Ichung'wah, ile mheshimiwa amesema hapa, aliweka bilioni 1.5 kwa barabara zake kule Kikuyu. Sio makosa, wako na power ama namna gani? Sisi yetu tulipewa milioni 200 kaunti 5 kwa sababu hatuna nini? Power. Hata tukienda kupiga msasa tupige nini, tutabaki na milioni 200 peke yake. Tunataka equity in this republic. Jamii ya Waluhya mmekosea Wakenya kwa sababu nyinyi mmefanya jamii mbili na kuwa na rais jamii mbili, huyu anatoka hii inaingia, hii ikitoka hii inaingia. Watu wengine hawalalamiki, maana wanasema kama Waluhya ni wengi na walalamiki, sisi Elimolo tuko 500, tutalalamika namna gani? Wakati wa Mluhya kusema enough is enough, umefanya nini? Na ndio huo ama namna gani? Wakati huo ndio huo umefika. Ndiposa mnaona wenzetu wala ambao tulikuwa nao kwa mkutano kule Nairobi, tukapanga kwamba tunakuja hapa, lakini wengine hawajakuja kwa sababu wanakaa kwa nyumba ya wenyewe. Ameambiwa ukienda pale hutaingia kwa hii nyumba tena, amepotea. Tunataka nyumba yetu, si ndio? Tunataka nyumba yetu, si ndio? Na hata hawa vijana wa Gen Z mkuwe mstari wa mbele. Hii taifa la Kenya, wale wazee ambao wamekuwa mbele wameshinda kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba maisha yenu ni mazuri. Ndiposa vijana wetu wameenda kwa barabara na kukufa. Mimi nimesema kubadilisha baraza ya mawaziri haimaanishi kwamba shida ya Gen Z imekwisha. Hapo sasa ndio mkoko umealika maua, si ndio? Ndio mkoko umefanya nini? Umealika maua. This country mahali imefikia, lazima tuangaliane ana kwa ana na tuambiane ukweli. Nyinyi mnafikiri, watu yangu wacha waulize, kama watu wakae chini na kuongea, nyinyi mnafikiri wakati president alivunja baraza la mawaziri alibakisha Musalia Mudavadi, akabakisha deputy president mahali hawezi futwa tu namna hiyo, na akabaki wakaua watu watatu wetako kule kwa assembly. Wakati waliunda baraza la mawaziri, deputy president akapata nafasi karibu saba. Mnataka kuniambia hiyo nafasi ilikuja tu? Watu wakana mahali fulani wakakubaliana, si walikaa mahali wakakubaliana, rais mwenyewe akapata yake sijui ngapi. Sasa kuonyesha nyinyi kwamba nyinyi Waluhya hamuna nguvu at all, na ile nafasi ambayo tunashikilia kule mbele ni tokenism. Mudavadi alipewa ngapi? Kwa hiyo meza ya watu watatu, Mudavadi alipewa ngapi? Mudavadi alipewa ngapi? Alipewa kitu inaitwa hakuna. Wetangula ule mnasema alikuwa kwa assembly, yule alipitisha finance bill ambayo alileta matatizo. Yeye alipewa ngapi? Alipewa moja na akapatia shemeji yake. Hiyo ndio tabu ya Mluhya sasa. We don't have any say. Unaweza kaa kule mbele useme wewe namba 3. Raila hajawahi kusema hii namba 3, lakini kwa hii serikali juzi ya mabadiliko mpaka ndugu yetu akapata kitu, alipewa nafasi ngapi? Nafasi ngapi? Yeye namba ngapi kwa serikali? Raila anapewa nafasi 4, nafasi 5 kwa sababu ako na numbers, ako na watu. Jamii yake yote inamuunga mkono. Waluhya wanamuunga mkono, si ndio? Kwani nyinyi mnataka kusema kwamba tukikaa pamoja sisi kama jamii hatuwezi kupewa share yetu kubwa? Ile ya kuitia kitu kitoka kama kulu. Unajua kulu? Mtakubali hiyo maneno ya kulu? Mimi nataka kurejesha heshima kwa mtu anaitwa Mluhya. Tutembee na kifua mbele ama namna gani? Tukijua kwamba ile meza ambayo masuala ya taifa yanajadiliwa, sisi tuko pale, na wakitukataza tukiondoka, serikali inaanguka ama namna gani? Numbers zimefanya Raila amekuwa deputy president kwa hii miaka yote. Maana wakati Mheshimiwa Ruto na Uhuru walikuwa na matatizo, Mheshimiwa Raila aliingia pale ama namna gani? Alifunguliwa mlango kwa sababu alikuwa na numbers. Ruto akaambia wewe kama uleta mchezo wewe, Raila ameleta numbers za Waluhya zilikuwa ndani. Saa hizi kumekuwa na msukosuko kidogo kati ya president na deputy, Raila ameingia pale ama namna gani? Kwa sababu ya nini? Ya numbers. Hata wakati wa Kibaki watu wakipigana 2007, Raila alifanya handshake akaingia kwa serikali. Kwa sababu gani?
Waluhya wangu, nini imetushinda sisi kuweka kura zetu kwa kikapu kimoja? Nini imetushinda watu yangu? Watu ambao tumesoma, we are educated, we are informed. Sisi Mwenyezi Mungu ametubariki dunia mzima, mvua inanyesha, wamama wanajifungua, kuweka tu kura yetu kwa kikapu kimoja. Nini imetushinda watu wetu? Nini imetushinda watu wetu? Mimi nimechoka. Nimechoka kuona watu wetu kule Nairobi wakiwa watchmen. Kazi yao ni kubeba rungu. Nimechoka kuona wasichana wetu wakilelea watoto kule Nairobi. Siku gani itafika pia sisi watu wengine watuchungie maboma zetu? Tukiendelea namna hii na hii siasa ya mchezo, watu wangu, tumekwisha. Na hatima ya Mluhya inaamuliwa 2027. If we don't get it right this time round, we are completely done. Tuko doomed. Ama mimi naongea vibaya? Sisi hatukatai. Sisi hatukatai Oparanya amepewa kiti ama namna gani? Ameingia kwa serikali, ile kidogo atapata, wacha tuletee. Ama namna gani? Lakini sisi tunasema in future hakuna kukaribisha, ni sisi tutakuwa tunakaribisha watu kuja kwa hiyo serikali.